Chomoza, a hub of hope. Sisi tunayo nguvu. Chomoza, a hub of hope.
Chukua peni na karatasi, lakini hapo ulipo nyumbani hebu tabasamu, lakini mwambie Mungu asante kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Dr. Elie kuweza kuwa naye siku ya leo. Karibu sana Dr. Elie.
Asante sana.
Karibu sana Dr. Yani huko nyumbani watu wanafanya hivi yani.
Asante mwanangu. Asante sana.
Walikuwepo kwenye makochi.
Asante.
Leo timu tulikuwa tukamilike, lakini kwa bahati mbaya Samu amepata udhuru kidogo kwa sababu ya kurasa, lakini kwa sababu Dr. umerudi, na hata moyo wangu mimi sasa hivi humu ndani una furaha kama mtazamaji alivyokuwa na furaha.
Mimi zaidi.
Hivi ukutumisi Dr.
Sana. Sana.
Hata diaspora wale wanaotuangalia kutoka kule nje wanakuja, ukienda ukasoma ile sehemu ya 48, mimi sisomagi comment kwa kweli, lakini nilivyoenda kusoma watu wanauliza tu, kwani huyu dokta tutampataje? Sasa unatamani kumjibu, lakini sasa hapana, watu nikae kima, kwa sababu tulishasemaga kwenye TV toka muondoka dokta kwamba atarudi tarehe 17 atakuwepo hapa. Sasa kuna wengine wale ambao wao hawatazami TV, yeye anaangalia YouTube. Lakini kwa kuwa umerudi dokta, we are so happy.
I'm happier.
Karibu.
Asante, asante mwanangu Evans. Asante Rob. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara mwisho tulikuwa tunaongelea mawazo na tunaendelea na mawazo, kwani mawazo ni kila kitu. Hata tulivyokaa hapa leo tuliwaza pia, na wewe unavyotutazama uwezo wako wa kuwaza ndio unaokutofautisha na wanyama na creature, kwa sababu wewe ni human being. Manake human being tunatofautiana na creature ambazo nyingi ni parasite, wadudu wanaozaliana zaliana kuendelea kwa kubadilika badilika, lakini sisi ni human being, ni wale ambao tunatakiwa kujua kuwa, inabidi uwe na unaelewa kuwa human being. Being ni the ability to be. Wewe mwenyewe umepewa uwezo wa kuwa. Ukitaka kuvuruga maisha yako unaweza ukayavuruga. Wanyama wanaishi maisha yao yanakadiriwa. Lifespan ya simba inaweza ikatambulika, tembo, kobe, you name them. Lakini sisi binadamu inakuwa ina vary kwa sababu wanyama wana path moja, wana survive tu, maisha yao ni survival yao. Lakini tunavyokwenda sisi wanadamu leo tumesahau kuwa. Ndio maana usanii pia umeenea sana kuwapotosha watu, kwa sababu wengi tumefeli kuwa, kisa mawazo yanatupotosha. Ningependa kusisitiza jambo maalum hapa ndugu, kabla tujatiririka vyema, ya kwamba kama ulivyo pale na mimi nilivyo hapa, sisi sote hapa tunapitia maisha yetu, lakini tulisha yaishi. Maumivu ni bayana ya kwenda kinyume na ulivyoishi awali. Kabla Bwana Yesu hajaja, mpango wake manabii waliongea. Wewe nabii hakusema, lakini universe ilibaki na record na kumbukumbu za hatima yako. Hata Yeremia kabla hajawa tumboni mwa mama yake, Mungu alimhakikishia kwamba alikuwa anamjua na alikuwa amemweka awe nabii. Kwa hiyo maisha katika dunia hii kwa mwanadamu sio kwa bahati mbaya, ila tuna changamoto ambao tuliona hata bustani mwa Edeni, watu walipimwa uwezo wao wa kutafakari, kuassess mambo na kuchakata. Kwa hiyo tumepewa umungu, uwezo wa kuwa tuwezavyo, tutakavyo, tunavyohitaji. Ndipo challenge inapokuwa. Mawazo ni dynamic. Mawazo yana control matendo yetu. Ndio sehemu ya tatu tulifikia. Tulisema wisdom, hekima inahitajika katika kutenda kwa mtu, kwani ndio uwezo wetu wa kuwa. Kumbuka, Wanadamu leo tunajikita kusurvive tu. Taendesha gari ya aina gani, biashara zangu, pesa, nyumba, mahitaji ya kimwili, mahitaji ambao tunakaa nao kwa muda, hadi wengine wanavunja mahusiano kwa sababu ya mahitaji. Ukienda mahakamani utakuta kesi za ndoa zimekufa kwa sababu mahitaji. Mtu anasema sipewi mahitaji, sipewi pesa, nimedhulumiwa mali yangu. Tungalikuwa tunajua final ground kwa kila jambo, mambo mengi yangekuwa batili kwetu. Sulemani aligundua hivyo mwishoni mwa maisha yake, lakini na yeye aliishi ubatili huo. Wanadamu hatukusikia, kwani mwanadamu aelekezeki wepesi kwa maneno, kumbe ndo njia thabiti, bali mapigo, maumivu ndio anafanya mtu achukue hatua. Watu wanagombania mali. Kwa mfano, mali haipeleki mahali, hali ndio nakufikisha mahala pako. Matajiri wote wa dunia walielewa equilibrium ya economy inatembea vipi. Ukipita kwenye mfumo huo utafanikiwa tu, lakini inabidi uwe na afya, uwe na uthabiti, uwe na utimamu, ili hata mali unaotafuta uenjoy. Kwani tulizaliwa mikono mitupu, tulikuja uchi, tutarudi uchi. Mali yote unaokusanya, mwisho wa siku utakuwa na hangaiko, unauliza tamwachia nani sasa? Ndio mwisho wa siku unakuwa desperate katika maisha. Nilipenda sana Jackie Chan katika movie stars. Ni star ambao mimi nampenda sana kwa sababu anachekesha. Mimi napenda sio wale ambao wako serious sana. Jackie Chan anachekesha. Jackie Chan aliandika kwenye wili yake kwamba nikifa mali yangu wagawanye maskini. Ni milionea kwa dola. Tagawanyie maskini, yatima, watu wasiojiweza, sio mwanangu. Mwanangu ana akaunti yake, atajitegemea. Nilipata mali yote hiyo kwa dunia waliokuwa wananipenda. Angalia mtu anayeelewa. Angalia ukimsoma tu, he's always exuberant. Wakati wowote anakuwa katika blissful state. Turudi hapo, tulikuwa tunaongelea mtoto. Mawazo yanatembea, yanakuwa kama community. Wisdom of ancient, hekima inayotembeza mawazo katika jamii, sio ya leo wala jana, bali vizazi vingi vilivyopita, vizazi vingi vilivyotangulia. Utakuta Wahaya wanawaza na kuelekea kwa mfumo fulani, wanaita tamaduni, mila na desturi. Ukienda kwa Wachaga wanaelekea pia, wana mwelekeo. Utakuta kama wote wanawaza kwa design fulani, exception haikosekani. Ukienda kwa Wangoni, kwa Wahehe, ukienda Mbeya huko utakuta watu wanakwenda kwa design fulani. Ukienda pia Usukumani, unaweza ukaona huyu Mnyakyusa na Msukuma wanawaza tofauti, wana process mambo tofauti kimaisha. Ina maana hekima inayotembea. Ukienda kwa Nyirambo, unakwenda kwa Wapare, unakuta wana process mambo tofauti. Mkuria naye akija ana process tofauti na Mjita, sijui wanaita Mjita. Yeah. Wako jirani lakini wana process tofauti.
Tofauti
Ukienda Zanzibar utakuta watu wana process tofauti na watu wa bara.
ndo kabisa.
Visiwa vyote utakuta wana tendency tofauti. Watu wa visiwani, utakuta watu wa bara wana tendency tofauti. Hekima hiyo inayotembea, ndugu zangu, inakuwa katika community, inakuwa social. Ndipo hapo tunapopata mob psychology, tabia zinazotembea kwa shinikizo. Tunaomba tuelewe vyema hapo kwamba tukiwa tunasema baba, mama, mwana, baba, mwana, watoto, baba, mama, mwana, baba, mama, watoto, tunaposema hapo ndio tunaona familia, tunaona na community.
Kabila tulizotaja hapa, maeneo tuliyoyataja yalitawaliwa na watu wenye kuwa na mfumo wa mawazo na hekima fulani waliokuwa natumia kusafirisha mawazo yao na kudeal na mambo. Walipass attitude hiyo on. Inaanzia kwa mama, mtoto akiwa tumboni. Mama na baba ni moja. Mtoto anakaa tumboni mwa mama, anaanza kupokea signal za data hizo. Kuna signal ambazo ni basic, signal ambazo ni genetics, zinakaa katika vinasaba vya mtu, hivyo vina control muonekano wake kwa mwili. Mwanangu Evans anavyoonekana, brother Jimmy, mimi, ndugu mtazamaji, unavyojiona ukijitazama kwenye kioo, ulirithi muonekano huo kwa wazazi wako. Wazazi wako walirithi huo muonekano kwa vizazi vya kale. Kwa hiyo data zile zilibaki intelligibly unaltered. Data zilibaki muonekano wa ukoo ule, watu wako hivyo. Ukiangalia utaona pia hata makabila kuna muonekano fulani nasomeka kwa makabila fulani. Tendency zina vary, lakini standard inabaki pale pale. Ndugu zangu, baraka laana ambayo inakuwa kigezo leo cha kuonewa, kudanganywa, kupotoshwa. Nakwenda kwa nabii akuambie umelaaniwa, umebarikiwa. Unakwenda kwa nabii anasambaratisha familia yako. And you see past that, kwa sababu watu tuko too selfish. Ndugu zangu, tunaposema familia tunasema baba mama, ndio sehemu ya kuwa makini zaidi, kwa sababu makosa na vurugu kwa asilimia kubwa ni familia ambayo ni karibu isiyo na ukaribu. Watu wengi twazani familia yako haswa ni wale uliotoka nao tumbo moja. Ndugu, kama wewe unaamini universe kwamba ni real, alafu universe ni infinite, utakuwa unaelewa kwamba Adam na Hawa walikuwa source ya watu wote. Mimi naongea mbele yako, my great great grandfather, babu za kale waliozaa baba yangu mzazi, walitokea Ureno, wazungu kabisa, lakini mimi Mswahili niko huku Afrika, lakini siwezi kujihesabu Mreno. Nilikuwa naongea na wazungu, walikuwa wengi tofauti, wataalamu fulani. Nikawaambia, kwa sababu walikuwa wanaongea masuala ya racism, things like that, nikawaambia, what makes you sure that you are white, kwamba wewe ni mzungu?
Wewe ni mzungu.
Nikawapa mfano wa kwangu mimi, nini mweusi, ni Mwafrika, lakini nini, unajuaje wewe ni mzungu? Uki backtrace DNA unaweza kukuta wazungu wengi, tunaona wazungu walitokea Misri, wengine walitokea South Africa, mwingine alitokea sijui wapi, Waafrika wengine, mwingine alitokea Uholanzi. Ndugu, discrimination hiyo ndio inaangusha watu wengi. Familia ya kuwa nayo makini ni ile ya karibu, na kwa wakati, kwa asilimia kubwa hatunaga ukaribu wa maana, ndipo tunapopotoshana ipasavyo. Ndio nakuta leo inakuwa imedumishwa hata na wasanii wanaotumia Quran, Biblia, Talmud, vitabu na jina la Mungu na visingizio vingi kwa shetani, kinyume na manabii walivyotabiri, kinyume na Mungu alivyokusudia. Kisa mtu ukiwa na njaa sana utakula popote, utakula chochote. Ukishindwa kujisoma utasomeshwa na utowahi kujisoma mwenyewe. Ukishindwa kuelewa nafasi yako utaanza kusaka mchawi ni nani aliyeniroga. Ndugu zangu, ndio maana utakuta watu wengi wanaofuata dini kwa asilimia kubwa ndio wenye shida zaidi hata wale ambao wanakaa majumbani. Why? Uongozi. Sisi viongozi, sisi ndio wabovu. Kwa hiyo ndugu, usisahau kujiongeza kwa mambo yote unaofundishwa na mtu yeyote. Upendo usipotawala kwa maelekezo unaopewa, elewa ya kwamba umeshapotea katika universe. Tulisema mtoto ni key kuwarudia wazazi wake ili mawazo yakae sawa, Yawe na balance, kwani ndio danger zone. Danger zone ni familia ya karibu ambao sio lazima iwe na ukaribu. Ndugu naye tutazama sasa hivi, wewe ukipata pesa unafikiria mtoto wako, mume wako, mke wako, watoto wako uliowazaa. Kazi unaofanya ulitafutiwa na mke wako, ulitafutiwa na mume wako, ulitafutiwa na mtoto wako. Wewe mtoto naye tutazama sasa hivi, kazi ulio nayo, uliopata hela, ambao unafanya discrimination, uweze ukasaidia mtu mwingine, uweze ukavalisha mwingine, uweze ukamnunulia mwingine kasoro wa kwako. Hadi wengine wanakuwa na kauli ya kusema wa kwangu kwanza, wa kwangu sijawafanyia hiki na kile. Unaelewa maana ya wa kwangu? Unaelewa maana ya wa kwangu? Dunia hii hatuna kitu. Na tena mara mia unaweza ukasema mke wangu, mume wangu, lakini mwanangu inabidi yeye ndio aseme. Mtoto ndio inabidi atambue mzazi wake. Hebu angalia kazi unaofanya, ulitafutiwa na nani? Na mtu wa mbali, rafiki fulani, kabila tofauti. Unaweza mkaa kabila moja lakini mmetokea sehemu tofauti. Angalia tulivyokaa hapa studio, kabila tatu tofauti, lakini tuko timu moja. Ukisema taifa ndio sehemu nguvu ipo. Taifa Stars ikicheza na Simba, utasoma nguvu kubwa itakuwa kwenye taifa tu. Simba ni timu binafsi, Yanga ni binafsi, Azam ni binafsi, lakini Stars ni taifa.
Muunganisha.
Ukisema Tanzania, Zanzibar ipo. Ukisema Zanzibar, bara lipo. Umoja ndio unatengeneza nguvu hiyo, lakini umbali upo, distance ipo. Mke wako sio kabila lako, labda ndio iliishia watu wengi wanaoana kwa makabila lao ili watunze tu ukaribu ule ukabila, na ndio ndoa zilizokuwa na matatizo kwa asilimia kubwa katika mwendelezo. Kumbe zamani watu walikuwa wanaoana hivyo kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kwenda mbali. Atasafiri siku ngapi kutoka Moshi kwenda kule, kwenda Bukoba labda. Kutoka kwenda Bukoba mbali, kutoka tu Moshi pale kwenda Imo.
Ni shughuli.
Yaani uondoke Moshi uende Makanya. Hakuna gari, inabidi utembee. Unataka kwenda kupata mwanamke mrembo kule Tanga, utampataje wewe mwanaume? Utasafiri siku ngapi? Lakini dunia imebadilika, imeenda tofauti. Watu walikuwa wanafikiri watu walikuwa wanaona ukabila ili waongee lugha ya kabila. Hapana. Na ndio Afrika tulipata shida kwa umoja wetu kwa sababu ya ukabila. Lakini sasa hivi mambo yanaenda. Hakuna umbali ndugu zangu kwa mtu ambaye anafaa, mtu ambaye ni stahiki kuwa karibu nawe. Mtoto wazazi, tumeongelea mtoto sana sehemu ya 48. Lakini kuna challenge inatokea. Wazazi wanawachokoza watoto wao. Wazazi wanawahasi watoto kwa asilimia kubwa mno, ili mawazo yapotoshwe bila kujua. Ndugu, matatizo uliyosababishiwa na watu utatoboa, utatoka, lakini matatizo uliyosababisha mwenyewe utoki hadi utambue. Ukiwa unajifilisi mwenyewe, unatumia vibaya pesa yako, utamshtaki nani mahakamani? Tungelikuwa na hekima katika utendaji wetu, tusingekuwa na wasiwasi eti ameniroga, shangazi amekuroga, baba amekuroga, sijui nani kaka yako amekuwekea majini, sijui vitu vya distraction hivyo vinavyopotezea watu muda. Unavikuta Afrika tu, wahanga wa dini sisi. Wanaotuletea mitumba hawana mambo hayo.
Na vitu vyote, nguo uliovaa umetumia ya kwao. Think about it. Hawana mambo, sisi tumeishi nao. Yani ukiangalia style yetu hasa kanisa la Afrika linavyokwenda, yeye unasema kanisa inasomeka wapi kwa maana ya kanisa? Theologically. Yani usome kiteolojia maana ya kanisa upati hapo. Ni kikundi tu cha watu wamekuja kwa msoma nyota. Lakini wanatumia Biblia kwa sababu ni kitabu tu kimeandikwa. Ibrahimu alikuwa baba yetu wa imani, alikuwa na Biblia gani? Alikuwa na Qur'an gani? Alikuwa na msikiti gani au kanisa gani alikwenda? Lakini baba yetu wa imani, hakuna ubishi hapo kwa Ibrahimu. Alimwamini Mungu. Mungu ni spirit. Tusiende naye kwa magumashi magumashi. Ndugu mtazamaji mpendwa, mtuwie radhi, siku nyingi hatujaonana, tumeonana leo, tuongee angalau mambo hayo. Hatutabadilika, hakuna haja na kubadilika, labda tugeuke. Are you getting that?
Yes.
You get that, my son? Wazazi tunawaasi watoto, tunawekea zana kinyume potofu, mawazo yao yanazagaa, kisha unashangaa wewe mwenyewe ndio umetengeneza hiyo, umeinjinia hali hiyo. Kwa nini unashangaa? Watu wakikuroga, wachawi wakikufanyia sijui vipi wanavyosema watu, wewe mwenyewe muhusika una uwezo wa kutoka. Israeli alitoka Misri kwa sababu alikwenda mwenyewe. Whatever you do, you can undo. Ulichokifanya unaweza ukaibadili, unaweza undo. Kuna mwanamama alipata shida na Mercedes Benz. Alipokuwa ni shida, hawezi kupiga waje kumsaidia, gari haiwezi kuwa towed pale maeneo alipokuwa, simu haifanyi kazi. Kuna kazee mzee alikuwa anapita pale, ameona gari imeharibika, akasimama akamwambia, una tatizo gani? Hiyo gari mwanamke alikuwa nao ni ya hadhi mkubwa kuliko gari ambayo mzee alikuwa nayo. Huyo mama anadharau, anamdharau huyo mzee. Anambia, we vipi, na tatizo, natafuta namna ya kupiga mawasiliano waje kunisaidia. Anambia hapana, na nauliza tunaweza nikakusaidia. Hapana, sijaja na msaada wako.
Kwa sababu ni
Alifikiri ni mzee, ni mtu ambaye hana lolote, hawezi kusaidia chochote.
hana lolote. Kumsaidia chochote.
Anambia basi univutie bonnet hiyo. Akasema hapana, una kitu unataka kuchomoa? Ah, taondoka wapi? Fungua tu. Akafungua bonnet akaangalia, dakika mbili nyingi. Kaambia washa, akawasha. Mama kastaajabishwa, nikufanyie nini? Mzee akamwambia hapana, hamna shida. Unaitwa nani? Mimi naitwa Mercedes Benz. Ndio mwenyewe sasa aliyeunda hiyo gari.
Hiyo gari hatari.
Ndugu, matatizo unaoletewa na watu, wewe unaweza ukasuluhisha. Maisha yako yakiwa ya kwako kuya drive, uwezo kakwama. Lakini matatizo uliotengeneza, maanake elewa kwamba matatizo uliotengeneza utaishi nayo, una knowledge nayo. Wagonjwa wanajua magonjwa, wanandoa wanajua ndoa, wanajua matatizo ya ndoa, wenye biashara wanajua biashara. Kwa hiyo ujuzi wako, mawazo yako yanatembea katika domain ya mtiririko wa fikra kimawazo. Watoto tuliowazaa, look here, watoto tuliowazaa, leo niko makini.
Naona.
Watoto tuliowazaa hatupaswi kuwachokoza. Tulisema unaweza usiwe baba wala mama, lakini mtu yeyote ni mwana, ni mtoto wa mtu, ulizaliwa. Kwa hiyo mkao wa mwana ni key kuliko hata baba na mama, ila baba na mama wana play role kubwa ili mtoto aeleweke. Leo nakupa maana kwa nini una mtoto. Hapo tunasisitiza kwa wazazi ili tuokoe vizazi. Kwa nini tunazaa? Tunazaa kwanza ili tudumishe uwepo wetu.
Sawa.
That's one. Tunazaa kudumisha uwepo wetu.
Ukizaa unadumisha uwepo wako. Hata kwa wale ambao hawajazaa, mmezaliwa, una DNA sawa na kaka zako na dada zako na ndugu zako, manake wewe utaendelea kuwepo kupitia wale.
Sawa.
Lakini mtoto wa kwako ni mwendelezo wako kimwili, lakini sio mwendelezo wa mawazo yako.
Yes. Sio mwendelezo wa mawazo
Wa mawazo yako. Ndio maana asilimia kubwa ya wazazi wamepishana na watoto wao, wachache walibahatika watoto wanawafuata.
wachache.
Yeah. Zamani ilikuwa lazima watoto wa Haruni wote ni makuhani, uzao wake wote utakuwa makuhani, lakini leo ni tofauti. Baba ni mchungaji, mama ni mtoto ni mwanamuziki anaimba secular.
Hatari.
Baba ni mchungaji, mtoto ni rubani. Baba ni rubani, mtoto wake ni mchungaji. Baba ni sheikh, mtoto wake seremala.
Vice versa. Vice versa.
Hata msikiti hana muda wa kwenda. Maana yake watoto katika mawazo ndiko kuna muziki sasa.
Katika mawazo.
Mtoto wako uliyemzaa, muonekano unaweza kuwa wa kwako, lakini mawazo yanayo drive gadget hiyo ya mwili sio lazima yawe yatoka kwako. Kwa hiyo katika mchakato wa pili, mwendelezo wa muonekano ulazima hakuna, vinasaba vikiunganika tu DNA inatengenezwa, mtoto atazaliwa kwa mchakato wake, nishati inaingia ndani mwake. Lakini mzazi katika malezi ndo kitengo cha wewe mzazi kuwekeza ndani ya mtoto. Wazazi wengi walikosea, walizani ndugu zangu, hakuna kitu cha muhimu mno unaweza ukafanyia mtoto wako zaidi ya yeye kuwa mtoto wako. Umpeleke shule za gharama, umnunulie magari, umpe pesa, umpe nyumba, umpe viwanja. Hakuna kinachoweza kuzidi zawadi ya yeye kuwa mwendelezo wako, kumpa mwili ule. Ndio maana ndugu, inabidi ushukuru wazazi wako. Una kila sababu ya kuwashukuru wazazi. Are you getting that?
Yes, yes.
Watoto, mtoto anapozaliwa, everything iko connected kwa wazazi. Everything. Mwendelezo wa maisha ni hivyo. Sasa hivi ni tofauti, kuna shule, kuna hiki na kile, kwa sababu ya sisi wenyewe tulivyofanya maisha, tulivyo modify maisha. Lakini maisha yenyewe kwa uhalisi wake, mtoto anapozaliwa, mzazi ampi chakula, mzazi anakula chakula, mwili wa mzazi unaendeleza maziwa ya mtoto wake.
Utandawazi.
Ina maana mtoto anakula, anaishi kupitia mzazi. Lakini chakula hicho yeye ndio alitengeneza uwezekano wake. Kwa sababu ya mtoto kuzaliwa ndio maziwa yamewezeshwa. Ila mwendelezo wa maziwa ni mtoto kunyonya nyonya, na mama naye au anakula lishe. Mtoto atakula kupitia mama, kwani maziwa ya mama, chakula, mwili wa mama, mlo anaokula yeye, mawazo anaowaza, na baba anachangia kwa maziwa. Akimnyima mama raha, maziwa yake yanakosa lishe. Kwa hiyo mawazo yana play, mawazo ya mama yanavyotiririka, mfumo wake, hata wanavyofanya sex pia baba na mama, wakati mama ananyonyesha, mtoto bado mdogo, maisha yanavyokwenda, harmony walio nao wazazi, mtoto anapata lishe ya namna hiyo, sio baada ya kuzaliwa tu. Baba anavyokuwa tender kwa mama, baba anavyoongea na mama vizuri, mama anavyopokea mawazo kutoka kwa baba yanamweka katika hali ya amani.
Mawazo. Yes.
Mama akila, ndugu zangu, unajua kwamba unaweza kula vyakula ambavyo viko high kwa cholesterol na usiwe na tatizo na cholesterol ukiwa na furaha.
Eh?
Yeah.
Kabisa.
Mwili huu una uwezo wa kuconvert chochote kinachoingia kuwa mwili.
Chakula kilichowekwa mbele yako sio mwili wako, lakini ukikila tu kinakuwa wewe, kinakuwa mwili wako.
Sawa.
Mwili huu ukiwa driven na hali thabiti, furaha iko thabiti, viungo vyako vitakuwa vinaitikia tofauti, utachuja tofauti. Ndio maana kuna watu wanakunywa vinywaji vikali, ana tatizo la afya, lakini yule ambaye yuko stressed anaongeza vinywaji vikali, tayari liver imeshaungua, tayari mapafu yanakuwa na ubovu.
Jesus.
Ukiwa na furaha, mwili wako utachuja vitu tofauti, sumu inaweza kaingia na itoa wepesi, kwa sababu hali ya ndani inaruhusu. Ni sawa na gari mpya, ukiingia kwenye shimo utasikia shimo, shock up bado zinaitikia.
Yes.
Baba anachangia kwa kula kwa mtoto. Fikra ya mama ilivyo, mama na amani, mama nakula chakula inatengeneza lishe nzuri, mtoto anakula. Ina maana mtoto ali peke yake anakula kupitia wazazi. Ndio maana malezi thabiti, kumweka mtoto atiririke vyema kimawazo, ni kukaa mkao wa picha mfano kwake. Malezi sio maelezo. Maelezo yanahitajika pale ambapo mifano imefeli au mifano haijaeleweka. Mifano yako yote uliyotoa mtoto hajapata picha. Unampa maelezo, unampa mawaidha, maelekezo akulie katika adabu. Lakini malezi ya kweli ni adabu. Mtoto aliyelelewa kuelekezwa adabu, huyu ametengenezewa uwezekano wa kuwaza kwa uthabiti. Pima hiyo vizuri. Watoto wa matajiri wengi hawana adabu kwa sababu wazazi wao hawana mifano. Wamefeli kwa mfano wa kuishi. Baba na mtawala mama, mama na mtawala baba, inategemea nani ana pesa. Kwa hiyo watoto wanaangalia tu kwamba hapa malezi ni kupewa vitu. Kwa hiyo baba na mama watakuwa wanategemea kuwapa watoto vitu, kumbe kumzaa mtoto ni zawadi pekee. Ukimnunulia gari haiwezi kuwa na maana asipozaliwa. Ukimpa pesa haiwezi kuwa na maana asingezaliwa. Ina maana ndugu, kupewa mwili na wazazi wako ni zawadi pekee ambayo iweze kuwa compensated. Ndio maana serikali haiwezi kujua. Dunia hii mfumo wa kujipendekeza. Asilimia kubwa ya viongozi wa serikali walijipendekeza. Maana yake watafanya mambo ya kujipendekeza. Sio lazima yawe thorough, sio lazima yawe ya kweli. Malezi bora sio kumpeleka mtoto shule ya gharama, sio kumnunulia toys za ghali, sio kumnunulia simu kali. Malezi bora ni kuwa mfano kwake. Malezi bora ni kumjengea nafasi ya kuwa na adabu. Hakuna chochote utakachompa. Ndio maana watoto ambao hawana satisfaction, ambao hawaridhiki, ni watoto wa matajiri.
Always.
Baba zao wana mali, anamnunulia mtoto gari, anadhani mtoto ataridhika na gari, anakwenda naigonga, anamjengea mtoto nyumba, mtoto bado.
Bado. Bado.
Hakuna unachoweza kumfanyia mtoto zaidi ya kumzaa. Kwa sisi sote wazazi tunafunga ukurasa hivyo leo. Next week panapo majaliwa tutakazia hapo. Mzazi yeyote amka. Amka mzazi. Mtoto ana uwezo mkubwa wa kumuumiza mzazi. Mzazi ana uwezo mdogo wa kumuumiza mtoto wake kifikra. Ndio maana mtoto asipokuelewa wewe mzazi, maumivu yako ni makali mno. Na wewe ulioumiza mzazi wako, una tabia zisizoridhisha mzazi, unamuumiza vibaya mno kuliko wewe unavyodhani unaweza kaumia. Wazazi tuamke, kuzaa kumetosha. Mtoto anaishi kupitia wewe, sio kutoka kwako, bali kupitia wewe, lakini mwenyewe ananyonya. Ndo mfumo metaphor ambao sio metaphysics, ni metaphor simple, simple math, unaelewa tu. Ananyonya mwenyewe, ana uwezo wa kukunyonya mwenyewe. Kamua maziwa uwezavyo, mtoto akinyonya portion inayotoka ni tofauti. Ni wajibu wa mtoto kurudi kwa mzazi kunyonya, sio maziwa, bali kuacquire kutoka kwako. Lakini mkao wako, ondokana na zana na fikra. Wazazi wengi maskini, watoto wao walikuwa na adabu na nidhamu, wana ridhaa.
Wewe una kipato, anasoma shule ya gharama. Sijakwambia umhamishe, kweli ni kweli, tunaongea kweli tu. Lakini usizani kwa sababu mpeleka shule hiyo ndio atakuthamini. Thamani yako ni kuwa mzazi na kaa mkao huo, kwa sababu ulimpa mwili ndio mtaji mkuu zaidi ya mabilioni ya dunia nzima. Tumefika mwisho kwa leo. Next week panapo majaliwa tutatiririka.
Yeah. Sawa.
Tuwapenda daima. And it's good to be back. Hey Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, bariki East Africa Community. Tunza amani na umoja kati yetu, na viongozi wajazwe hekima ya kuongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Undugu, amani idumu mbali na mipaka, kwani tupo kwa muda, bali vizazi vinaendelea. Viongozi wahimizwe nawe kushikamana. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu ibariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Hongera sana kwa somo zuri la sehemu ya 49.
Amen. Thank you.
Welcome back.
Thank you, brother. It's good to be back.
Asante kwa wewe ambaye umetutazama na naamini hapo unatabasamu na umefurahi kumwona Dr. Elie. Usiache kutuombea Chomoza na usiache kumwombea Dr. Elie. Kumbuka tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia nyinyi mpaka pale ambako Mungu ataamua kutupumzisha. Niko sawa dokta?
Safi kabisa.
Baada ya kusema haya, naomba nimtoe dokta, alafu
Chomoza, a hub of hope.